Sasa ukisoma kwenye kile kitabu cha What to Say and How to Say It for All Occasions, kile kitabu kinaelezea kwamba ukienda kuzungumza mahala, sehemu yoyote ile, jambo la kwanza lazima ufanye kitu kinaitwa recognition. Lazima ufanye utambuzi, yani maana yake kutambua wale watu waliokuwepo pale. Kuna watu wamekuja wanakuwa wana heshima na hadhi za aina fulani, pengine kuna mashekhi wakuu wamehudhuria katika hilo tukio, au kuna waziri, kuna mbunge, kuna diwani, pengine kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Itifaki na kutaka lazima ufanye recognition, na sio itifaki tu, bali ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama pale aliposema anzilu nnasa manazilahum. Mtume ameelekeza ya kwamba wawekeni watu katika nafasi zao. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukienda kuzungumza mahala popote pale, lazima ufanye recognition, watambue watu kwa hadhi zao na vyeo vyao. Lakini jambo la pili, ukitaka kuwa mzungumzaji bora, kwa wale waliosoma public speaking, manake uzungumzaji ni fani kama ilivyokuwa fani nyingine. Sisi katika masomo ya dini tunaita ni uslubul khitaba. Maana yake kuna asalibi da'wa, kuna njia za ufikishaji, ndio public speaking. Ukitaka kwenda kuzungumza na watu, kuna mambo lazima ufundishwe kwanza kabla ya kwenda kuzungumza. Kwa vyovyote vile, kama una elimu hiyo utakosea. Unaweza ukawa na talent nzuri, Mwenyezi Mungu amekupa mauhib, una talent nzuri ya kuzungumza, lakini kama hujagewa baadhi ya nyenzo fulani fulani, utakuwa sio mzungumzaji mzuri. Kwa hiyo mzungumzaji mzuri anapoenda kuzungumza mahala, lazima awashukuru wale ambao waliokuwa wamemkaribisha. Ndio maana jambo la kwanza nikatanguliza kuwashukuru ndugu zetu wa TAC na uongozi mzima, lakini pia na ndugu zetu wa Munira kwa kuandaa jambo hili kubwa kwa ajili ya kuandaa nyoyo za Waislamu kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hakuna neno ambalo lina thamani kubwa kama kumwambia mtu asante, shukrani, kumwambia mtu thank you. Wazungu wanaita ni magic words. Kuna maneno ya maajabu, maneno ya kichawi. Mtu akikwambia jambo fulani ukalifurahia, au pengine kakutendea wema fulani, mwambie thank you, asante. Lile neno unaweza ukaliona dogo sana, lakini lina maana kubwa sana kwa yule aliyekufanyia kile kitu. Pale Mtume aliposema man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yule ambaye atakayekufanyieni wema, yoyote yule atakayekufanyieni wema. Tazama uslubu wa maneno ya Mtume ulivyokuja, man sanaa ilaikum ma'rufan, imekuja kwa nakra. Ma'rufan maana yake yoyote atakayefanya jema, akikufanyia jema, basi Mtume anasema fakafiuhu, mlipeni. Ikiwa mtakosa la kumlipa, fa in lam tajidu, ikiwa mtakosa la kumlipa yule mtu, fad'u lahu, muombeeni dua. Sasa katika moja ya njia ya kumlipa mtu ni kumwambia thank you, kumshukuru, au kumwambia mtu sorry, afwan, samahani. Haya ni magic words. Au kumwambia mtu welcome, karibu. Ni maneno ambayo yamefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ila kwa kuwa watu wengi hawajui kwamba hivi vitu vimefundishwa na Mtume, kwa hiyo wanaweza wakaona kama ni vitu vya kizunguzungu hivi. Hapana, hivi ni vitu vya Uislamu, ni magic words, ni maneno ya kichawi, kwamba ukimwambia mtu asante anajisikia vizuri katika nafsi yake, hata kama una uwezo wa kumlipa, lakini ukimwambia asante sana anajisikia furaha sana katika nafsi yake. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, muhadhara wetu huu una anwani inayosema Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Mada hii ni nzuri sana kwa sababu ina lengo la kutengeneza awareness, ina lengo la kutengeneza utayari kwa Waislamu kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwenye biashara Kwa waliosoma business administration, kuna kitu kinaitwa business life cycle au company life cycle. Biashara yoyote ile inapitia katika stage kuu nne. Biashara yoyote ile, biashara stage ya kwanza kuna kitu kinaitwa introduction. Introduction maana yake ni utangulizi kwenye biashara. Yaani mtu kabla ya kuanzisha biashara au kuanza kufungua kiwanda au kuanzisha product yoyote au bidhaa yoyote, jambo la kwanza atafanya introduction. Introduction ina lengo la kufanya brand awareness. Yaani maana yake mtu anaanza kuitangaza bidhaa yake kabla ya kuingia sokoni. Ndio maana utakuta baadhi ya makampuni huwa yanaanza kutangaza bidhaa kabla hazijaanza kuuzwa katika soko, kwenye television, kwenye maredio, kuna mabango barabarani utakuta yanawekwa. Kwenye mambo ya biashara tunaita ni introduction, ni utangulizi kwenye mambo ya kibiashara. Kwa hiyo vile vile katika mambo ya Uislamu, kuweka mihadhara kama hii na mada kama hii ni kufanya hiyo brand awareness, kutengeneza awareness kwa Waislamu kujua kwamba kuna Ramadhani inakuja na Ramadhani ina fursa ndani yake kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nisiendelee kutaja hizo stage nyingine nne kwa tatu kwenye biashara, tutosheke na hii moja ya introduction, kutengeneza hiyo brand awareness, kutengeneza utayari kwa watu kabla ya kuijua hiyo bidhaa. Kwa hiyo lengo la muhadhara huu ni kutuandaa kinyoyo, kiimani, kiuchamungu ili kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana anwani inasema Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Ndugu zangu, inawezekana mwanadamu akajiuliza vipi Ramadhani uwe ni mwezi wa mabadiliko? Katika miongoni mwa vitu ambavyo tunasomewa aya kila mwaka, Ramadhani kila inapoingia kuna aya huwa tunasomewa, na ile aya mwishoni inasema la'allakum tattaqun. Mwanzoni huku imeanza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa mahallu shahid, chukua hiki kipande la'allakum tattaqun, kwamba Ramadhani lengo lake ni kuja kuwafanya watu kuwa wacha Mungu. Hii ndio main aim, ndio hadaf, ndio ghaya, ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala, kuja kuwafanya watu kuwa wacha Mungu. Sasa basi, zimepita Ramadhani nyingi sana, tumefunga Ramadhani nyingi sana. Suali la kujiuliza kabla ya Ramadhani ya mwaka huu, je, Ramadhani zilizopita zimetuachia athari ya uchamungu? Hili ni swali ambayo ni very very crucial, ni ahamu jiddan, ni swali muhimu sana. Tumefunga Ramadhani nyingi sana. Je, Ramadhani zilizopita ikiwemo Ramadhani ya mwaka jana imetuachia athari ya uchamungu? Inawezekana pengine msinielewe. Ukienda kwa watu ambao wanafanya project mbalimbali, miradi mbalimbali, kwa mfano mradi wa ujenzi wa msikiti mkubwa kama huu wa Kichangani, kunakuwa na vitu vikuu vitatu lazima vizingatiwe. Mkandarasi lazima anakuwa anavifanya kabla hajaanza kujenga huu msikiti. Kuna kitu kinaitwa first of project evaluation, yani tathmini ya awali ya mradi, au kwa lugha nyingine inafanyika feasibility study evaluation, tathmini ya mwanzo kabla ya kuingia katika ule mradi. Kwanza injinia atakuja, kuna mchoraji atachora michoro hapa, kuna injinia atakuja, mshauri wa injinia atakuja, kutakuwa na mtu ambaye anasimamia, masupervisor watakuwepo, watakuja kufanya tathmini ya awali katika ule mradi. Wakishamaliza ndio mradi ule unaanza, lakini kwanza lazima ifanyike tathmini ya awali, lazima upembuzi yakinifu ufanyike. Lengo la upembuzi huo ni kutaka kujua mradi huu utatugharimu kiwango gani, pesa, material, kila kitu. Kisha wanaandaa ripoti maalum, wanapeleka kwa yule ambaye anayetaka kujenga.
Wakishakubaliana wanaanza ujenzi, wanaanza hiyo project. Katikati ya mradi kuna kitu kinaitwa mid of project evaluation. Katikati ya mradi lazima mainjinia watakaa, watakuwa wanafanya tathmini ya ule mradi katikati ya mradi, kwamba mradi wetu unaendaje, unaenda vizuri, wapi kuna weakness, wapi kuna mapungufu na wapi tunapatia, lengo wasiweze kufeli kwenye ule mradi. Kwa hiyo wakikaa wakifanikiwa kufanya hiyo mid of project evaluation, wanaendelea na mradi. Wakikamilisha ule mradi, mwishoni kabisa wanafanya kitu kinaitwa end of project evaluation. Yani mwishoni mwa mradi wanafanya tathmini ya mwisho wa mradi. Sasa wamekamilisha jengo zuri kama hili la msikiti, kwa hiyo wanakaa chini, wanaandaa ripoti maalum. Lengo la ile ripoti, siku nyingine wakipata project ya ujenzi wa msikiti kama huu, wanakwenda wanachukua mafaili yao katika makabati, wanaanza kupitia ule msikiti wa Kichangani. Wakati tunajenga tulipata changamoto moja, mbili, tatu, nne, tulifanikiwa katika eneo moja, mbili, tatu, nne. Lengo ile project mpya walioipata wasiweze kufeli. Ni sawasawa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kesho kutwa, ni vizuri tukafanya hiyo evaluation, na mimi mara nyingi huwa napenda kuiita ni critical self evaluation, ni tathmini ya kina katika nafsi, mtu akae ajiulize, lengo la Ramadhani ilikuwa ni la'allakum tattaqun, lengo ni kuweza kupata uchamungu. Je, nimefanikiwa kuupata uchamungu? Kwa sababu inawezekana tukafika Ramadhani na tukafunga Ramadhani ya kesho kutwa, lakini Ramadhani ya mwaka jana tumefikia katika lengo la uchamungu. Siku zote mwanadamu anavyoishi anakuwa na kitu kinaitwa al-ahdafu dhakia. Al-ahdafu dhakia maana yake ni smart goals. Mwanadamu anaishi hali ya kuwa ana malengo. Muislamu anayeishi ambaye hana malengo hana tofauti na mbuzi, hana tofauti na kuku, kwa sababu mbuzi hana malengo. Mwanadamu ana malengo na amewekewa malengo maalumu ya kuwepo hapa duniani, na malengo sio mengine ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa malengo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lengo kwa kawaida lazima kipatikane kitu kinaitwa ni measurable, qabilu lilqiyas. Lengo huwa linapimwa, limefikiwa au halikufikiwa. Inawezekana kulifikia hilo lengo au haliwezekani, ni measurable, lazima upime lile lengo. Lakini pia katika malengo kuna kitu kinaitwa achievable au qabilu litahqiq. Lengo huwa linapimwa, limefikika ama halikufikika. Inawezekana ukalifikia lile lengo au huwezi. Sasa ikiwa lengo la Ramadhani ni la'allakum tattaqun, je, achievement ya Ramadhani ya mwaka jana ya kuufikia uchamungu tumeifikia? Kabla ya kuingia katika Ramadhani ya mwaka huu, lazima tufanye critical self evaluation, tufanye tathmini ya kina. Ramadhani zilizopita zimetuachia athari gani ya uchamungu? Tusipofanya hivyo, kuna uwezekano mkubwa wa project yetu ya mwaka huu, ya Ramadhani ya mwaka huu tukafeli, kwa sababu injinia ambaye hana kanuni ya kufanya end of project evaluation, injinia huyu kila project atakuwa anafeli, atakuwa anafeli kwa sababu project iliyopita hakujua wapi alikuwa na mapungufu. Kwa hiyo akipata project mpya, mapungufu yale yatakuwa ni yenye kuendelea, kwa sababu hakuchukua hatua ya kufanya evaluation, tathmini ya kujua wapi alikosea. Lazima tufanye critical self evaluation kabla ya kuingia kwa Ramadhani ya mwaka huu, kwamba Ramadhani ya mwaka jana imetuachia athari kwa kiwango gani na tumefikia uchamungu au hatukufikia uchamungu. Sasa basi, inawezekana Ramadhani ya mwaka jana hatukufikia uchamungu, pengine hapa katikati Kuna mtu alikuwa na kimada wake amerejeana naye, pengine kuna mtu hapa katikati amefanya sana zinaa, japokuwa Ramadhani ya mwaka jana alifunga. Inawezekana Ramadhani ya mwaka jana hapa katikati, baada ya kumalizika Ramadhani ya mwaka jana hapa katikati, mtu akawa anakunywa sana pombe. Inawezekana baada ya Ramadhani ya mwaka jana mtu akawa anabeti sana, ana mikeka yake anatembea nayo kwenye mfuko, au ana simu yake ya smartphone anayo, lakini kuna application za kubeti. Alikuwa anabeti baada ya Ramadhani ya mwaka jana. Inawezekana kuna mtu kwenye simu yake kuna picha za ajabu. Manake haya yanawezekana, haya yanawezekana Waislamu. Kwa mfano, itokee sasa hivi hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ghafla atokee hapa, kisha akataka simu ya mmoja wetu hapa, hebu naomba simu yako nikague. Unaweza kumpa Mtume simu yako? Unaweza kumpa Mtume simu yako akague? Au utamwambia ngoja nitoe password, uingie kwenye gallery uanze kufuta video na picha baadhi fulani fulani? Sasa haya yote inawezekana Muislamu alikosea baada ya Ramadhani ya mwaka jana. Inawezekana kuna watu walishinda sana kwa waganga baada ya Ramadhani ya mwaka jana. Kuna baadhi ya watu wakafanya ushirikina wa kila aina. Kuna baadhi ya watu waliwafanyia watu ni watu wanawake. Kuna baadhi ya watu wakawaingilia wanaume wenzao kinyume na maumbile. Watu wamefanya madhambi makubwa sana baada ya Ramadhani ya mwaka jana. Yote hii inawezekana, lakini afa Allahu amma salaf, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tunayo Ramadhani ya mwaka huu around the corner, ipo karibuni, tuna siku mbili ama tatu kuingia katika Ramadhani ya mwaka huu. Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Hii ndiyo mada yetu. Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Tumefunga Ramadhani ya mwaka jana na tumeendelea kukosea na hatukufikia katika daraja ya uchamungu. Tunayo Ramadhani ya mwaka huu inakuja around the corner, ipo karibuni pale. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akituwafikisha huenda tukaidiriki, kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa taufiki hiyo. Maana inawezekana kuna wengine tuliokuwa hapa tusiweze kuifikia Ramadhani ya mwaka huu. Inawezekana hivyo, pengine baada ya mimi kutoka hapa mzungumzaji, nikitoka nje hapo nikagongwa na gari, ama wakati narejea nikapata ajali njiani, au nikadondoka ghafla nikafariki. Yote inawezekana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akilitaka lake, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, amruhu baina al-kafi wan nun. Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yake akisema kuwa yanakuwa. Kwa hiyo inawezekana pengine kati ya sisi hapa tusiweze kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini je, tukidiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani nini tufanye? Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Ndugu zangu, nothing will change unless you make it change. Hakuna kinachoweza kubadilika kwa mwanadamu, otherwise, vinginevyo wewe mwenyewe uamue kubadilisha kile ambacho kilichokuwa katika nafsi yako. Nothing will change unless you make it change. Hakuna kitakachoweza kubadilika katika maisha yako, vinginevyo ni wewe mwenyewe uamue kubadilisha maisha yako. Ramadhani haitoweza kukusaidia, haitoweza kukubadilisha ila pale ambapo wewe mwenyewe utakapoamua kubadilika. Mwanadamu ana kitu kinaitwa moral behavior. Moral behavior ni tabia ambazo mwanadamu anajijenga nazo ndani ya nafsi yake. Tabia hizo za mwanadamu akijijenga nazo ndani ya nafsi yake huwa hazina uwezo wa kubadilishwa na mtu yoyote au na kitu chochote isipokuwa vitu viwili. Cha kwanza, anayeweza kumbadilisha mwanadamu moral behavior ni kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini ndiyo anaweza kumbadilisha mwanadamu tabia yake ya ndani aliyokuwa nayo, aliyojijenga nayo ndani ya nafsi yake. Kwa nini kiongozi wa dini? Kwa sababu kiongozi wa dini Akizungumza anazungumza kitu kinaitwa communion. Kuna maneno mawili, kuna communication na kuna communion. Ni maneno mawili ya Kiingereza yanataka kufanana. Ingelikuwa katika lugha ya Kiarabu kwenye balagha tungesema ni jinas, na jinasu ipo naqis na tam, yani maana yake ni maneno yanataka kufanana au yamefanana, lakini yana maana mbili tofauti. Kwa mfano katika lugha ya Kiarabu mimi naweza nikasema sallaitu almaghriba fi biladi almaghrib, nimesali swala ya magharibi katika mji wa Moroko. Sallaitu almaghriba, almaghriba ni muda wa magharibi, fi biladi almaghribi, maghribi ni mji wa Moroko. Kwa hiyo hapa kuna maghribi ya muda wa sala na kuna maghribi ya mji wa Moroko. Haya maneno yanafanana lakini yana maana mbili tofauti. Na kwenye Kiingereza kuna communion na kuna communication. Ni maneno yanataka kufanana lakini yana maana mbili tofauti. Wewe ukienda kukaa na mshikaji wako kijiweni, ukawa unapiga naye story mbili tatu, kimekwenda kimerudi, ile tunaita ni communication, ni mawasiliano ya kawaida unafanya. Lakini kiongozi wa dini akizungumza, kinapatikana kitu kinaitwa communion. Communion ni mazungumzo ya kiroho yanatoka kwa kiongozi wa kiroho kwenda katika roho ya mtu. Sheikh Mursalina hapa akisimama kuzungumza, yeye anazungumza mazungumzo ya kiroho. Yakitoka yale mazungumzo ya kiroho moja kwa moja yanakwenda katika roho ya mtu, katika nafsi ya mtu. Kwa hiyo maneno yake yanaweza kumbadilisha mtu kwa sababu anazungumza maneno ya kiroho. Ndio maana kuna watu wameacha ujambazi kwa sababu ya maneno ya mashekhe. Kuna watu wameacha wizi kwa sababu ya maneno ya mashekhe. Kuna watu wameacha pombe, wameacha kamari, wameacha uzinifu kwa sababu ya maneno ya mashekhe. Kwa sababu gani? Viongozi wa dini wanazungumza hiyo lugha inaitwa communion, ni lugha ya mazungumzo ya kiroho. Kwa hiyo anayeweza kumbadilisha mwanadamu kutoka kwenye tabia yake ya asili iliyojificha ndani, moral behavior, wa kwanza ni kiongozi wa dini. Wa pili anayeweza kumbadilisha mwanadamu ni yeye mwenyewe katika nafsi yake. Wa pili ni mwanadamu mwenyewe, anaweza kujibadilisha mwenyewe katika nafsi yake. Waswahili wana methali moja, wanasema unaweza kumpeleka punda mtoni, lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji. Unaweza kumpeleka punda mtoni, lakini huwezi kumlazimisha punda kunywa maji. The same na mwanadamu, huwezi kumlazimisha kubadilika, otherwise mwenyewe aamue kubadilika. Mwanadamu akigoma kubadilika, huwezi kumbadilisha, kwa sababu mabadiliko ya mwanadamu is all about mindset. Mindset, namna gani akili yake ameitune. Mwanadamu akisema nafanya, anafanya, ni ikhtiyar, manake ana maamuzi. Akisema sifanyi, afanyi. Ndio maana kuna baadhi ya watu wamepata kesi za kubaka, akaenda mahakamani akafungwa miaka 30 jela, pengine akatumikia adhabu miaka 15, akapata msamaha rais, akatoka. Akirudi uraiani, usistaajabu yule mtu akaendelea tena kubaka, usistaajabu, japokuwa amefungwa amepata adhabu, lakini karudi uraiani anaendelea kubaka. Na kuna mtu mwingine mwizi kakamatwa, kaenda mahakamani, kafungwa, akitoka anaendelea kuiba. Kwani Waislamu hamjawahi kuona wezi wamefungwa na baada ya kurudi wanaendelea kuiba? Ile ni moral behavior, ni tabia ya asili iliyojijenga katika nafsi ya mtu. It's all about mindset. Akili yake tayari ameituni hivyo kwamba mimi ni mwizi na kazi yangu ni kuiba, nikitaka kitu fulani sharti nikaibe. Akili yake ipo hivyo. Kwa hiyo hata kama ukimchapa, manake wakati fulani Kule gerezani kuna corporal punishment, kuna adhabu za viboko. Ukimchapa haina maana ataacha. Hata mtoto ukimchapa mtoto mara kwa mara haina maana kuwa ndio yule mtoto ataacha. Haipo hivyo, haipo hivyo. Tena inawezekana ukamtengenezea ununda kwamba anajua ala, kumbe nikifanya hivi nitachapa bakora mbili tatu nitaisha. Kwa hiyo kesho ataendelea kufanya, anafanya kisha anachapwa, anajua limeisha. Kesho kutwa anafanya, anachapwa. Kwa hiyo anajitengenezea utamaduni huo kwamba anafanya, nachapwa, limeisha. Kwa hiyo kuchapa sio njia ya kumfanya mtu aache tabia ya aina fulani. Ndio maana mimi sio muumini sana wa wale walimu wanaopenda kuchapa chapa sana. Mimi binafsi sio muumini wa hivyo, japokuwa ipo ruhusa ya kuchapwa mtu, lakini sio muumini sana wa kupenda kuchapa. Kuchapa haina maana kunamfanya mtu aelewe sana kusoma au ndio atafahamu, hapana. Bali wakati fulani ukimchapa mtu sana unamtengenezea fear, unamtengenezea hali ya uoga katika nafsi yake. Ukimwita njoo anaogopa, na mtu akishakuwa anakuogopa, ukimwambia kitu anakuwa hawezi kukusikiliza sawasawa, kwa sababu anakuogopa, anakuwa anakuogopa. Na katika psychology kunapotea kitu kinaitwa inferiority complex. Yaani mtoto ambaye anachapwa mara kwa mara huwa anapoteza kujiamini, anapoteza kujiamini. Hata kama kitu atakuwa anakijua au ameelewa, ukimuuliza umeelewa nini hapo, atakuwa anaogopa, kwa sababu anajua nikizungumza nikikosea nitachapwa. Kwa yule mtoto anakuwa anaogopa. Kwa hiyo unakuwa umempotezea inferiority complex katika psychology, maanake mtoto atapoteza hali ya kujiamini. Kwa hiyo ukimtengenezea hayo mazingira mpaka ukubwani kwake huwa anakuwa hivyo. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya watu hapa hawawezi kusimama mbele ya watu kuzungumza, hawawezi. Yaani akisimama hapa hizi maiki anakuwa ana shake, anakuwa anatetemeka hivi. Kuna mtu mwingine hata akikaa kwenye kikao anakuwa hawezi kuzungumza, yaani anaogopa kikao, anaogopa. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo inferiority complex ambayo alitengenezewa toka akiwa mdogo. Kwa hiyo mwanadamu is all about mindset, ni ile fikra yake alivyojitune kwamba mimi ni mwizi, ataendelea kuwa mwizi, lakini huwezi kumbadilisha eti kwa kumfunga jela au kwa kumchapa viboko, hasha wakalla. Bali mwanadamu aamue mwenyewe kujibadilisha ndani ya nafsi yake. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala habadilishi hali za watu walizokuwa nazo mpaka wenyewe kwanza waamue kubadilisha hali waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu hapa anazungumzia mindset, mentality. Mentality. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru, it's all about mindset. Yaani mwanadamu aamue kujibadilisha mwenyewe kwanza, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kumbadilisha. Ndugu zangu, Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko, lakini Ramadhani haitoweza kutubadilisha ikiwa sisi wenyewe hatupo tayari kubadilika. Mtu mmoja anaitwa Malcolm X, huyu alikuwa ni mwanaharakati mkubwa sana katika nchi ya Marekani, lakini baadaye akaingia katika Uislamu, nafikiri 1967 1964 hapo aliingia katika Uislamu. Siku moja aliwahi kusema katika moja ya maneno yake mazuri sana kwamba changes comes from inside, mabadiliko ya mwanadamu yanakuja kutokea ndani yake, sio nje yake. Kinachoweza kumbadilisha mwanadamu ni ndani yake, ndani ya nafsi yake, it's not outside. Hakuna mtu anayeweza kukubadilisha kutoka nje, bali ndani yako mwenyewe uamue kubadilika, ndiyo itawezekana kubadilika. Kwa mfano, kama una tabia ya ulevi, una tabia ya kucheza kamari, una tabia ya kunywa pombe, hii tabia inawezekana kubadilika, lakini kwanza mpaka mwenyewe katika nafsi yako useme sasa naamua kubadilika.
Ukitengeneza mazingira ya aina hiyo, itakuwa ni wepesi sana kwako wewe kuweza kubadilika, na sharti ukubali. Unajua hakuna jambo gumu kama kitu kinaitwa acceptance, kuaccept, kukubali kwamba mimi nina changamoto fulani, kukubali kwamba mimi nina weakness fulani, kwamba nina dhambi ya aina fulani ninaifanya. Ili uweze kutoka kwenye hiyo dhambi uliyokuwa nayo, kwanza kubali. Mtaalamu mmoja wa psychology akasema inaitwa ni self reflection, yani maana yake mtu kujijua au al-i'tirafu dhambi, yani kujua mimi na weakness ya dhambi ya aina fulani. Mwenyezi Mungu anasema balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja aliyekuwepo hapa anajijua mimi nina weakness ya dhambi ya aina fulani. Kwa jambo la kwanza, know yourself, jitambue, jijue kwamba mimi nina weakness ya aina fulani, nina changamoto ya dhambi ya aina fulani, nashindwa kuiacha. Ukishajitambua na ukijikubali una hiyo changamoto, ni rahisi kwanza, hatua ya kwanza kuweza kutoka kwenye hiyo changamoto. Lakini usipojijua na ukajikubali kwamba mimi nina changamoto fulani, ukajiona wewe uko perfect, ukajiona uko sawasawa, hali ya kuwa una changamoto, kubadilika itakuwa ni ngumu sana, ngumu sana, kwa sababu mtu ambaye anajiona yeye anapatia, anajiona yeye ni mkamilifu na hana changamoto, mtu huyo huwezi kumbadilisha, wala yeye mwenyewe hawezi kubadilika. Kwa sababu gani? Mentality yake, mindset yake inamuaminisha kwamba yeye ni perfect. Kwa hiyo kubali mapungufu yako uliyokuwa nayo. Ukishayakubali mapungufu yako uliyokuwa nayo, itakuwa ni sababu ya kuchukua azma ya kuelekea katika mabadiliko. Nafsi yako itakubali, akili yako itakubali kwamba hili ni kosa nafanya. Ramadhani ya mwaka huu huenda ikawa ni sababu ya wewe kubadilika. Brothers and sisters, niwaambieni kitu kimoja, hakuna mtu ambaye hakosei katika ulimwengu. Nobody is perfect. Hakuna, hakuna. Mshairi mmoja anasema, manilladhi masaa qat wa manilladhi lahu alhusna faqat, nani ambaye hakosei kati ya sisi hapa? Na ni nani ambaye ya kwake ni mazuri tu akanyosha kidole akasema I am perfect, mimi jamani ni mkamilifu, nimetimia? Ni nani kati ya sisi? Everybody has own mistake. Kila mmoja aliyekuwa hapa ana makosa yake anayoyafanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja tunatofautiana katika ukubwa wa makosa tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine yule atafanya makosa makubwa, mwingine atafanya makosa madogo, lakini kila mmoja aliyekuwepo hapa anayo anayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na inawezekana anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya siri, si hatumuoni, isipokuwa tunawaona wale wanaokosea nje, walevi, wacheza kamari, tunawaona wale, yule mzinifu na mwanamke hajamuoa yule. Lakini inawezekana wewe unao ya kwako, watu wengine hawayajui. Sometimes tunaishi katika stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu, moja ya sifa yake yeye ni sattarun. Mwenyezi Mungu anastiri watu. Akikustiri haina maana wewe ukosei, akikustiri haina maana wewe ni mkamilifu, hapana. Ni vile tu Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kukustiri, lakini lao angeamua kuyaweka wazi yale uliyokuwa nayo, wanadamu wenzio wangekukimbia. Na lao kila mmoja aliyokuwa nayo hapa kifuani, Mwenyezi Mungu angeamua kuyafanya kuwa kama harufu, wallahi wanadamu tungekimbiana kwa harufu kali. Kila mmoja angekuwa anamkimbia mwenzake ananuka, kwa sababu kila mmoja anayo ya kwake anayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ya mwaka huu itupelekee katika mabadiliko ya kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Tusikate tamaa, la taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kubadilika inawezekana juu ya madhambi tuliyokuwa nayo, juu ya mitihani mikubwa tuliyokuwa nayo, lakini bado na wa motivate na wa encourage kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana sisi tukabadilika.
Tena Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anatuahidi, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, wale ambao watakaotubia kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakabadilika, Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? Anawabadilishia yale madhambi yao kuwa ni katika mema yao. La taknatu min rahmatillah. Ramadhani ya mwaka huu iwe ni fursa ya mabadiliko kuelekea katika daraja ya uchamungu. Inawezekana kubadilika, na wala mtu asikate tamaa akajiona ana mzigo wa madhambi, kwamba mimi nina dhambi 1, 2, 3, 4, 5. Brother, kila mmoja ana madhambi yake. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika mabadiliko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana brother ukawa ni katika miongoni mwa wacha Mungu wakubwa sana. Inawezekana, inawezekana. Wanadamu wako aina nne. Wako waliozaliwa wema mpaka wanakufa ni wema. Wapo wanadamu wa hivyo, lakini ni wachache sana wanadamu wa hivyo. Na wako wanadamu waliozaliwa waovu mpaka wanaingia kaburini ni waovu. Wako wanadamu wa aina hiyo, mwanadamu wa aina ya pili. Na wako wanadamu waliozaliwa waovu lakini wamekufa hali ya kuwa ni wema. Na hili ndio kundi la wanadamu waliokuwa wengi, kwamba zamani watu walikuwa wakabaji, zamani watu walikuwa walevi, zamani mtu alikuwa mzinifu, zamani mtu alikuwa jambazi, ana kila aina ya dhambi ameifanya, lakini leo alhamdulillah yuko msikitini. Kwa hiyo wako wanadamu waliokuwa waovu lakini leo ni wema, na wako wanadamu waliowahi kuwa wema lakini mwisho wa siku mwisho wao ukawa ni mbaya. Wako wanadamu wa sampuli hiyo. Kwa hiyo hata sisi ambao tuna madhambi, la taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kubadilika inawezekana, na Ramadhani ni fursa ya mabadiliko kwa mwanadamu ikiwa atakuwa yuko tayari kubadilika. Nothing will change unless you make it change. Hakuna kitakachobadilika katika maisha yako, hakuna kitakachobadilika katika imani yako, otherwise uamue kubadilika wewe mwenyewe katika nafsi yako. Nimalizie muhadhara wangu kwa neno langu la mwisho kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu. Ndugu zangu, katika moja ya vitu vilivyotupelekea sisi kufeli katika Ramadhani iliyopita na tuvifanyie kazi Ramadhani ya mwaka huu iwe ni sababu ya kutupelekea sisi kubadilika, ni kuchagua aina ya watu waliotuzunguka. Ni kuchagua aina ya watu waliotuzunguka. Moja ya sababu inayopelekea mtu asibadilike katika tabia ya aina fulani ni surrounded by negative people, ni kuzungukwa na watu ambao wako negative. Ikiwa umeamua kubadilika kuwa na tabia za kiuchamungu, brother, usitembee na walevi, brother, usitembee na wazinifu, brother, kuna baadhi ya maeneo usiende, kwa sababu moja ya sifa ya uchamungu an la yaraka maulaka haithu nahaka wa an la yafqidaka maulaka haithu amaraka, asikuone Allah subhanahu wa ta'ala sehemu ambayo amekukataza wewe kuenda. Maana yake ni kwamba mafuhumu mukhalafa, asikuone Allah subhanahu wa ta'ala na watu waovyo, na asikukose Allah subhanahu wa ta'ala sehemu ambayo amekuamrisha wewe kuenda. Moja ya sababu inayotupelekea sisi kukosa hiyo achievement ya uchamungu ni kuzungukwa na marafiki waliokuwa wabaya. Waingereza wana methali yao moja, wanasema show me your friend I will tell you what kind of person you are. Nionyeshe rafiki yako nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani. Marafiki zako wanatoa taswira wewe ni mtu wa aina gani. Wakati fulani pia wanadetermine maisha yako mbele yatakuwaje. Wakati fulani ukitaka ubadilike, kuwa na marafiki ambao ukiwaona, ukikaa nao, haiwezi kukatia dakika mbili tatu isipokuwa mazungumzo yao ni ya kiucha Mungu. Lakini jambo la mwisho la kuwahusia kabla sijamaliza, tukaribishe maswali mawili matatu. Jambo la mwisho, kila mmoja aweke azma katika nafsi yake kwamba Ramadhani ya mwaka huu ndiyo iwe sababu ya mimi kunipelekea kubadilika katika tabia ya aina fulani.
Weka azma katika nafsi yako, weka azma hiyo kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu Ramadhani, kwa sababu Ramadhani haonekani mtu mcha Mungu ndani ya Ramadhani. Mcha Mungu anakuja kuonekana baada ya Ramadhani. Ndio maana mwanachuoni mmoja akasema ile aya inayosema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inamkataza mtu maovu na machafu. Swala haikufanyi kumpa mtu kipimo huyu ni mcha Mungu ukimwona humu ndani. Hapana, mcha Mungu au anayesali utamwona nje kwamba huyu anasali, huyu ni mcha Mungu. Na mcha Mungu haonekani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mcha Mungu anakuja kuonekana baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, ameishi yale maisha aliyoishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Niliwahi kutembelea gereza moja linaitwa Robben Island, lipo katika nchi ya South Africa. Nimefika mahala ambapo alifungwa Mandela. Kwenye kile chumba alichofungwa Mandela, nimeona kuna maneno yameandikwa kwa macho yangu, nimeyaona. Robben Island. Kwa mliofika Afrika ya Kusini, mliokwenda kutalii kwenye kile kisiwa ambapo kuna lile gereza la Robben Island, ukiingia kwenye kile chumba cha makumbusho alichofungwa Mandela, kuna maneno yameandikwa, as long as we are youth we have time to change. Kwa kuwa bado ni vijana, kwa kuwa bado tupo hai, tunao muda wa kubadilika. Tunao muda wa kubadilika kwa kuwa ni vijana na kwa kuwa tupo hai, we have time to change. Tunao muda wa kubadilika, na muda wenyewe sio mwingine, Ramadhani ipo around the corner. Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko, ni mwezi wa maghfira. Mtume anasema man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atakayefunga Ramadhani akawa na imani na yaqini ya sawasawa, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake. Inshallah, mimi nikomee hapa, ya kuzungumza ni mengi, bali nimewahi kumsoma mtu mmoja aliwahi kusema a good dancer must know when to leave the stage. Mtumbuizaji mzuri ni yule anayejua muda sahihi wa kuliacha jukwaa. Yaani mnenguaji mzuri akiwa ananengua stejini, basi ule muda ambao ile audience, wale mashabiki wanamshangilia sana, ndio ule muda atakiwa yeye ashuke, asisubiri mpaka wamchoke. Hapana, ukitaka kuwa mzungumzaji mzuri, jua muda sahihi, hapa sasa inatosha, niweze kuachia maiki. Sayyiduna Ali ana maneno anasema, idha tamma al-aqilu naqasa al-kalam, akili zikiwa zimetimia maneno yanakuwa ni machache. Niwashukuru sana kwa mara nyingine ndugu zangu wa Munira, lakini pia nimshukuru ndugu yangu my brother Sheikh Mursalina, lakini pia niwashukuru uongozi mzima wa TIC na imamu wetu mkuu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Omar wa Kawamba kwa fursa hii kubwa ya kutufanya sisi kuja kukaa hapa na kutoa muhadhara huu. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri. Lakini pia niwashukuru na nyinyi nyote ambao mmeweza kuhudhuria katika muhadhara huu. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni kila la kheri. Mzungumzaji huwa anapata hamasa, anapata na shauku na ile ladha ya kuzungumza pale ambapo atakapokuwa amepata audience, mashabiki wa kumsikiliza, mashabiki watakaokuwa wanamtazama, na yeye anapata dhauq, anapata ile ladha, hamu ya kuzungumza. Kwa hiyo nawashukuru sana, na Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa kila la kheri, na hamkupoteza, mmekaa katika kikao cha kheri, kikao cha kunasihiana, lakini mmekaa katika kiwanja miongoni mwa viwanja vya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.